Au ni ugonjwa gani ambao unakusumbuaga sana?
Magonjwa gani? Kukauka damu, mifupa kuuma na vitu vingine mbalimbali, kichwa kuuma.
Tambaa tena mara pili. Basi kipindi hicho ilibidi tena mtoto tukaona mtoto anaanza shikwa na magonjwa kukohoa damu. Mifupa kuuma sana. Mara kwa mara alikuwa kwa siku kwa mwezi mzima alikuwa analazwa sijui mara tano mara sita.
Sadi TV. In God we trust.
Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, leo ni siku ambayo tumekuja kutembelea ndugu yangu kama unavyomuona hapa, ni mtu ambaye ana matatizo mengi sana ambayo anapitia katika maisha. Nikaona sio vema, bora tukuje tuwakilishe, tushare pamoja, tuweze kujua jinsi gani ya kumsaidia. Kwa sababu wanakuambia anayegawa ni Mungu. Na pia riziki ni mafungu. Labda Mungu alikuweka hapo kwa sababu ya kusapoti watu wengine, kusaidia watu wengine. Kwa hiyo labda tumsikilize kile ambacho kinamtatiza, na uwezo ukajaa na moyo wa baraka, moyo wa huruma, na wakaweza kumsapoti ili kumfikisha mbali na ndoto zake kuzitimiza. Kuna mahitaji mengi ambayo anahitaji, lakini unatosha uwezo unakuwa haupo. Labda wewe ambaye Mungu alikusaidia una uwezo, unaweza ukamuunga mkono na kumsapoti na kumtoa kwa yale matatizo ambayo yanamkabili. Niite JFG, ungana nami mwanzo mwisho uweze kufahamu mengi zaidi kutoka kwa ndugu yetu hapa kwa siku ya leo. Mambo,
Poa.
habari, kwa majina,
Nzuri. Naitwa Florbet Kashindi.
unasoma?
Bado.
Bado hujaanza kusoma? Okay, unaishi peke yako?
Hapana, siishi mimi peke yangu.
Unaishi na
Baba yangu na mama yangu na wadogo zangu na kaka zangu.
nini ambayo inakusumbuaga sana?
Nini?
Au ni ugonjwa gani ambao unakusumbuaga sana?
Magonjwa gani? Kukauka damu, mifupa kuuma na vitu vingine mbalimbali, kichwa kuuma. Ndio vinanisumbua.
Pole sana.
Asante.
Baada ya kumsikia ameshatuambia kuwa vitu ambavyo vinamsumbua ni vitu vya kutibika, na sio mpaka umtibie afike mbali, hapana. Lakini support yako mbona unaweza kutoa kidogo ya kumsupport yeye akapata zile dawa ndogo ndogo za hapa nyumbani na kumpatia nguvu na kumuimarisha, inaweza kusaidia zaidi na Mungu atakulipa. Achana maneno ya watu ambao wanakuambia kuwa mbinguni hakuna benki, hapana. Mbinguni kuna benki, kwa kuwa unaweza kulipa duniani na kesho mbinguni. Kwa hiyo jitahidi kuwajua ndugu zetu ambao na wenyewe hawajiwezi kama na hivi. Basi tunakwenda kuongea na mzee tuweze kujua mengi zaidi, kwa maana mzee ndiye anayejua mengi zaidi ambayo anaishi naye, mengi zaidi atatuambia ni mzee. Asante, twenzetu. Baba, shikamoo.
Mara.
Labda changamoto gani ambazo unakuwa unazikuta ukiwa unaishi na ndugu yetu hapa?
Yaani kwanza tunaishi naye maisha magumu sana. Kwa kweli mtoto amezaliwa mzima kabisa. Na akatembea kama vile wengine. Akawa anaenda hata mambo mbani pale. Kwa siku za nyuma mtoto tukaona tena mtoto anarudi tena kutambaa tena mara pili. Basi kipindi hicho ilibidi tena mtoto tukaona mtoto anaanza shikwa na magonjwa kukohoa damu. Mifupa kuuma sana. Mara kwa mara alikuwa kwa siku kwa mwezi mzima alikuwa analazwa sijui mara tano mara sita. Hapana mtoto analazwa damu inakauka, mara kule damu inakosekana, anapandishwa huko juu center 1 kule. Mpaka hivi ndio matatizo ambayo anayo kwa sasa hivi mpaka hivi. Matatizo hayaishi.
Pole sana. Yaani kifupi alizaliwa mzima kabisa, akatembea vizuri, lakini hali ikabadilika tu.
Mzima kabisa. Vizuri sana. Kabadilika tu kwa ghafla. Tukajiuliza nini kitu gani mtoto mbona amezaa sawa sawa na mbona anaenda wenzake? Mnamo siku kidogo tena mtoto anarudilia tena kutambaa tena. Tukatumana naye kwenye CBR kule, kunyoshwa kule, lakini kuwezekanaga mpaka akageuka kabisa mlemavu kisha alivyo hapa hivi. Ndio shida hiyo anayo kabisa hapa.
Pole sana mzee wetu. Hivi tofauti na hospitali za hapa nyumbani, hakuna hospitali nyingine umeshawahi kutembelea kuhusiana na matibabu kawaida?
Nje hapana. Bado.
Lakini
Hajawahi kupelekwa sehemu nyingine pale. Ni hapa hapa tu. Sasa sisi tunakuwa tunahitaji kwamba kwa hata msaada kidogo angalau mtoto angetoka labda kwa nje, angepata labda huduma wa kuzidi zaidi.
uwezo. Asante.
Bana, hujafa hujaumbika. Ndugu yetu kama unavyomuona alizaliwa yupo mzima kama jinsi tulivyo sisi. Lakini ghafla tu ikaja ikatokea, akaja akapooza miguu, akarudi tena kutambaa. Wakajaribu kumpeleka CBR ili wamnyooshe, lakini haikuwezekana. Ghafla hapo tena damu ikaanza kukauka, yani magonjwa ya kukauka damu yakajitokeza muda baada ya muda. Ni hali ambayo ilipatia tabu sana wazee wetu ambao wanaishi naye, ni hali ambayo iliwasumbua sana na wakashindwa kuelewa jinsi gani ya kufanya. Na mpaka sasa hawajawahi kumtoa mtoto nje kwenda kwenye matibabu mengine ya kisasa zaidi ili kuweza kufahamu kitu ambacho kinamsumbua ni kipi zaidi. Kwa sababu ya nini? Ya uwezo ni mdogo. Labda wewe ambao unaangalia video hii kwa siku ya leo, unaweza kuwa na moja au mbili, unaweza kuwa na support au kidogo ambacho unaweza kutoa ikamsaidia hata naye kutoka kwenda kuangalia mwili. Hajapenda kuwa hivi. Labda naye alikuwa anapenda asome, afike mbali. Tusikie kwanza ndoto zake ni zipi zaidi ambazo zimeishia njiani. Kwake tena tunarudia. Wewe kama ulikuwa unapenda usome, wewe kama nani?
Nikuwe kama mwalimu.
Wewe kama mwalimu. Okay. Sawa, haina shida. Mungu atakusaidia, utapona na utasoma, utakuwa tu mwalimu, sawa?
Sawa.
Usikate tamaa. Unasikia ndoto zake ambazo alikuwa nazo, ndoto ambazo zilikuwa ni kubwa kubwa, naweza kusema kubwa kuliko zote, kwa sababu hakuna rais pasina mwalimu, hakuna waziri pasina mwalimu, na hakuna mbunge pasina mwalimu. Yaani yeye ndoto yake kuwa mwalimu. Anataka aendeleze familia ya kesho, aendeleze kizazi kijacho, akifundishe elimu za dunia pia za kawaida, mila na desturi. Yaani mwalimu kazi yake ni kufundisha, lakini ndoto yake inataka kuishia njiani. Basi tunakomba wewe ambao unaangalia video hii, unaweza ukamsikilia huruma, ukawa na ule moyo wa upendo, ukamsaidia ili aweze kutoka kwenye hali kama na hii, kama Mungu anaweza kusaidia, ikawezekana akatoka, kesho akawa mwalimu akatimiza ndoto zake. Mzee, labda unaweza ukasema neno moja kuhusiana na watu ambao wanaweza kupitia video hii, ambao wako mbali Marekani, ndugu zetu wako huko, wengine wako Canada, wengine wako Australia, wengine wako Kongo. Labda unaweza ukatoa neno moja ili kuweza kumsaidia ndugu zetu.
Hapo ndio najua kuna watu hapo ambapo wapo huko Australia huko. Sasa ili moyo kupana, wanajua tatizo yake yote wanajua.
Swali tata.
Lakini ule moyo kupana sasa ili apate labda tiba mzuri, ule uwezo ndio hawana, ili ule moyo wa kutoa ule ndio hawana kabisa. Kitatizo yake yote wanaelewa.
Ndio.
Wanajua mwanzo na mwisho kabisa. Kwa kwanza kama amechelewa kusoma hivi kwa sababu ya kujiendesha yeye kwenda shule mwenyewe atachoka.
Ya, hivi ana usafiri baiskeli zile.
Ana baiskeli bado inaharibika. Alipata baiskeli pale kwenye CBR pale. Lakini ilipoharibika ikabidi waende kule ili ikatengenezwe, lakini mpaka hivi mwezi mzima, karibu miezi miwili hivi iko pale. Na ndio maana ikaonekana kwamba yeye kwenda shule hapa kuandikishwa. Aishaandikishwa, lakini sasa ili ule kesi ya kwenda yeye kule kwa masomo ndio hana kitu cha chombo cha kumsafisha pale kwenye shule pale ndio kinakosekana.
Asante.
Kama amechelewa kusoma hivi.
Okay. Jamani, ana ndugu lakini hata na wewe ni ndugu yake. Japokuwa ndugu zake wanakuwa wanamwacha kivile, hawamjali, lakini na wewe ni ndugu yake. Kwa sababu hataelimisha, kesho utakuja kufundisha mtoto wako, mjukuu wako. So, kwa hiyo na wewe ni ndugu. Kikubwa tu ni moyo wa huruma ambao utakuwa nao na kuweza kufanya kitu kikubwa kwa ndugu yetu hapa. Baiskeli yake imeharibika mpaka sasa hana baiskeli, na hiyo hapo ndio sababu kubwa ambayo inasababisha mpaka sasa anashindwa kwenda shuleni. Kwa maana baiskeli yake ilikuwa ni usafiri ambao alikuwa akitumia yeye kutoka hapa hadi shuleni. Lakini leo baiskeli imeharibika, imekwenda hospitali mwezi sasa, mpaka sasa hivi hajapata suluhisho yoyote ile. Lakini tunakuja mbele zako, tunakuja kukuambia, tunakuja kukuomba uangalie kiasi gani ambao unaweza ukamsaidia ndugu yetu naye akatimiza ndoto zake. Kwa maana ana ndoto nyingi sana, sio tu hizo za kusoma, labda kuna zingine ambazo zitakuja akishakuwa mkubwa. Kwa hiyo tuko mbele zako leo, hatakuwa na mengi ya kuongea. Tutakuonesha mazingira ambayo unaishi na nyumba inakuwa hairidhishi mwanadamu wa kawaida kuishi kama hivi. Hapana, tusaidizane sisi kama sisi, tupendane sisi kama sisi, wewe na mimi tutalipwa kesho mbinguni. Asante kwa muda wako ambao ushasikiliza kidogo historia hii hapa ya ndugu yangu. Labda pale kwa majina ulisema tena nani?
Florbeti Kashindi.
Florbet Kashindi. Ameshakwambia mengi sana na ndoto zake ambazo anazo yeye. Ndoto yake ni kubwa kabisa kuliko zingine ndoto zote, ni kuwa mwalimu. Anataka asome ili kesho naye awe mwalimu kama walimu wengine.
Najua mwalimu ndio mtu mkubwa duniani. Siku kingine akikwambia mtu akakwambia eti kuna ingine fani yote ambayo inaweza ikasumbua au inaweza ikapindua mwalimu, tofauti ya walimu hakuna nyingine fani, ndugu zangu, tusidanganyani. Kwa sababu hao wengine hizi zingine fani zinakuja wakulima, wafugaji wanakuja mpaka wafundishwe. Wanafundishwa na nani? Mwalimu. Rais, mbunge, waziri, wote wanatokea kwa mwalimu. Kwa hiyo tujitahidi tuweze kumsaidia, kumuunga mkono, ndoto zake ziweze kutimia, zishinjiani. Asante. Mzee, labda kuna mtu ambaye anaweza akakuwa mbali lakini akataka labda kile kidogo kifike kwa namba ya simu, unatumia simu sasa hivi?
Tumia simu. Kuna kaka zake ndio wana simu lakini wamoja hawapo. Simu ipo tu.
Okay. Basi haina shida.
Nikasema sehemu kulalia yeye. Inampa shida na mtu mlemavu kama huyu. Analala kwa chini hivi ni shida sana.
Okay, asante.
Shida.
Mmesikia ingine ambayo tulikuwa tumesahau, mzee anasema kuwa sehemu ya kupumzikia inakuwa ni ngumu. Wasiliana na sisi Sadi TV, utadondosha comment hapo utatupata, au unaweza kutupitia namba yetu ya kazi ya WhatsApp ili tuweze kupatia maelekezo yote na kuagiza wewe. Kama hautafikia kwetu amna, hata wewe mwenyewe unaweza ukaja ukafika mpaka hapa. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutufikia na mtu wako yule ambaye utaagiza, tunakuja naye sisi, tunakuja mpaka hapa kumuonesha kilo safi tu. Unaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba ya alama kujumlisha 2 55 7 4 3 3 6 9 5 5 3 mwisho. Utaongea na J4G Juma Ramadhani, utatoka hapo kila kitu kitafika kwa muda wake, na utawakilisha na mwakilishi wako moja kwa moja, utakuja hadi nyumbani, utawaona tena hivi kama jinsi tulivyokaa leo, utakaa tena na mwakilishi wako hiyo siku ambayo utakuwa unaagiza mzigo wako, utakuja kufikisha hivi uweze kuona umefika kweli kwa mlengo mwenyewe. Asante, tukutane muda mwingine. Chao.
Sadi TV. Sat TV, in God we trust.